Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, tuko katika kawanda la riadha hili ambapo tuko nje ya msikiti wa riadha. Hapa wazee na hata vijana wa umri wangu pia watajua kuwa hapa kulikuwa kuna minazi mingi. Mimi niliadirika minazi minne, lakini kabla ya hapo pia kulikuwa kuna minazi mingi sana, kwa sababu hapa ilikuwa ni shamba. Kabla ya msikiti wa riadha ilikuwa ni shamba. Sasa minazi yote imemalizika, yenye kukatwa, yenye kufa, lakini tumebakiwa na mnazi huu mmoja hapa, na kwa bahati kuwa tuko na mkulima hapa wa Lamu County, ndugu yetu Alwi. Kwa hivyo tuipatiliza fursa hii atuelezee kuhusu huu mnazi uliobakia. Kwanza labda atufahamishe kuwa huu mnazi ina lake haswa.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina naitwa Alwi Sheebaoni na nimeona ni jaribu kutoa mawili matatu kwa minajili ya huu mnazi. Hapa in history ilikuwa ni shamba ya mwenye manswabu, baadaye akampatia Habib Swaleh, na kama sasa hivi hapa ambapo tumesimama mbele yetu au nyuma yetu kuna mnazi ambao umebakia ni mmoja, na mnazi huu jina lake ni Masiwa, na mnazi wenyewe waweza kuwa na umri wa takriban 60 ya miaka 150, kwa sababu huu mnazi ulikuwa kabla ya msikiti, sababu zamani ilikuwa ni shamba. Mbegu yenyewe ni asili ya Kiamu ambao waitwa Masiwa,
Huu mnazi ulijengewa hapa chini, lakini je, mizizi yake haswa imeshuka chini kiasi gani?
ambapo hili jengo limejengwa ambalo limezungushwa kwenye huu mnazi. Hii si ardhi, hii ni mtanga umetiwa. Hata ukiangalia hapa kwenye hii raundi utaona kuna mpasuko. Huu mpasuko umesababishwa na mizizi, umejazwa mtanga na huku pambizoni kukajengwa kwa bloki, lakini ardhi yenyewe si hapa, iko chini. Mnazi ukiuona wewe utaona umeanza hapa, lakini haukuanza hapa, umeanza kule chini.
Changamoto tunazopata kwa hunu mnazi ni kwa wakati wa kuangua hizi nazi. Kama tunavyoona mnazi mashallah ni mrefu, na hapa chini ni simiti. Sasa tuomba tupe maelekezo namna gani tutaweza kuangua nazi zetu bila kupasuka au bila kuharibika, tuzipate zikiwa salama kabisa.
Hapa kuna ndia mbili ambazo mwaweza tumia kuzihifadhi nazi zisipasuke au madafu. Ndia ya kwanza ni mgema akipanda apande na kamba, awe atafunga lile karara ambalo limebeba zile nazi au madafu, awe akiteremsha. Hiyo ndia ya kwanza. Ndia ya pili ni kuwa kuna mwenzake chini au wawili wawe wakikinga lile nazi likirushwa ama lile dafu lisipasuke. Lakini kwa mfano waweza kuiangusha nazi hapa, nazi ambayo imekomaa, wewe wataka kuiotesha mbegu, ardhi ni ya simiti ama ni ardhi ngumu kiwambo yani. Sasa wewe ukaiona haikupasuka, ukaipanda, baadaye isimee, ukashangaa mbona nazi hii haikumea, kumbe ilifanya internal bleed, ilipasuka ndani kwa ndani na maji yakawa hayakuonekana yametoka, kwa sababu lile kumbi lina tabia hunwa mai maumbile yake. Sasa wewe ukashangaa mbona huu mnazi haukumea, sababu ilikuwa imepasuka ndani kwa ndani, na asili ya mbegu ni maji. Asante.